Unstoppable Pendeza, mambo nzuri, umeadimika.
Poa, habari? Nipo.
Upo eh? Naona tu ngoma zinatoka.
Ya, alhamdulillah, mshukuru Mungu, tunaendelea kupambana.
Ah, kwa kweli
Tumeambiwa tufanye kazi, kwa hiyo wacha tufanye kazi.
na lazima tufanye kazi.
Yeah.
Sawa, nimeona kwenye mitandao kuna kama bato ya maneno inaendelea kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny.
Ndio.
We ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kupitia bato kama hizi. Hebu niambie kitu kama hiki Fahyma ambacho anachokifanya kumjibu Rayvanny kwako unakiona kiko sawa?
Kiukweli mi naweza kusema siku zote mtu anapewa kitu anachokihitaji. Sidhani kama Fahyma labda Rayvanny ndo ex wake wa kwanza, mbona hatujawahi kusikia battle na ma ex wengine? Kwa hiyo siku zote najua mwanaume anapewa anachokihitaji. Angekuwa hataki kusikia maneno yoyote au kurushiana maneno, nafikiri alikuwa anajua namna ya kufanya, kwa sababu wale wameishi muda mrefu, wanajuana vizuri kuliko sisi tunavyowaona watu wa nje. Kwa hiyo siku zote mwanaume huwa anapewa anachokiomba.
Kwa hiyo alichokiomba Rayvanny ndo huyo Fahyma.
Yes, huyo ndo alimtaka na ndiye huyo kamuonyesha, lakini angemtaka yule Fahyma tunamzoea.
Okay.
Fahyma tunamzoea miaka yote, hajawahi kumjibisha yule baba, alikuwa anamtetea, anamkingia kifua sana.
Yeah.
Why leo?
Amjibu.
Kwa hiyo kuna namna kavuka mipaka yake.
Eti.
Yes.
Sasa watu wanasema kama Fahyma amesha move on kwa Rayvanny, kwa nini bado anajiita Fahyvanny?
Hayo ni majina tu, kwani hilo Vani yeye ni la kwake. Sasa alikuwa anajiita nani? Raymond. Ni majina tu, kama mimi hapa kesho naweza mkanisikia nikaamka najiita jina lolote. Jina yapo majina mengi duniani. Tena hayo majina ya kuiga kina Vani, si kina Vani Wizi, kina nani nani, anaweza kutumia mtu.
Na halijatokana na ile neno la Rayvanny. Rayvanny Fahyvanny halijatokana na hilo.
Ni majina tu baby. Ndio maana tukisema Fahyvanny anatoka Fahyvanny, Rayvanny anatoka Rayvanny, ni watu wawili tofauti.
Okay.
Kuna kina Dulivani, kuna yeye utasema familia.
Sawa sawa. Kuna picha ambayo Rayvanny ameitengeneza ya kumuonyesha Fahyma kama vile anamng'ang'ania. Hii inakuwaje jamani?
Okay. Iko hivi, siku zote hamna mtu ambaye anang'ang'ania sehemu ambaye ang'ang'aniwi. Umeelewa?
Ndio.
Mwanaume anaweza nje akajionyesha ni kibri, akajionyesha hataki kitu chochote, lakini mtu anayeishi naye ndo anajua. Sometimes sehemu mwanamke akiwa hapendwi anajua, akiwa anapendwa anajua. Sio, unaelewa? Alafu kuna lifestyle ya ndani na lifestyle ya nje. Kwa hiyo dada ameridhika sana, alikuwa ameridhika naye sana ndani. Wao ndo walikuwa wanajua wanaongea kauli gani. Kwa hiyo sisi watazamaji wa nje hatujui chochote kinachoendelea. And kama kaamua kuonyesha hivyo, ni jua unaambiwa unapoingia vitani umchagulii mwenzio silaha, eh?
Ya kumuulia.
Kwa hiyo labda yeye kaamua kutengeneza tu silaha yake ya kujihami, lakini yeye mwenyewe alikuwa kashika kakamatika.